Ish, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Niko bado mahali panaitwa Anduluku Ukambani. Manze nakwambia ukifanya kazi mzuri pale, ukifanyia clients kazi mzuri, a client kila wakati anakuambia nataka tena unitengenezee hapa. Kama hapa nimemaliza hii roof, wakati nimemaliza hii roof, huyu client akaniambia Musa, nataka tena unitengenezee open gazebo pale chini. Nikamtengenezea hiyo open gazebo tena, akaniambia pale, Musa the King of Roofing, naomba tena unitengenezee gate ya roofing ya gate pale, na ndio unaona saa hii hiyo roofing inaendelea pande ile polepole, ndio vijana wanaendelea kudecorate hiyo kitu itokee vizuri sana. Ndio kila wakati nakwambia pale, ukiwa na nyumba yako pale inahitaji kuwekwa roofing, Aish, nitafute kwa 0797 327 257, Amusa the King of Roofing. Tuko tu bado pale Ukambani, tunaendelea na hiyo project yetu pole pole. Najua hii kazi ya roofing si kitu ambayo utapiga tu bora upige pale atuondoke. Hapana, ni kitu ambayo inataka umakini zaidi sana. Ukiangalia nyumba venye mabati imelaliana, yani kitu iko sawa sawa. Ukiangalia valley venye imenyooka vizuri sana hadi kule juu kwa ridge cap. Ukiangalia mabati yenyewe, ukiona hiyo mabati unadhani ni moja. Hey. Na imagine hiyo mabati ni two pieces pieces. Venye unaona hizo joint, hizo step venye imeenda pale, yani ni mabati ambayo ni mingi sana. Unaweza kuta kwa ile laini hivi imeshikana kama mabati kama 100, 100 pieces. Na lakini ukiona mabati yenyewe ukiangalia vizuri mabati yenyewe ni mingi, lakini sasa ukiangalia mabati unaona kaa ni moja. Ukiangalia hizo curve zangu venye zimeshikana vizuri, yani curve iko sawa, iko straight vizuri. Ukiangalia fascia board pamoja na hizo ceiling za pale ndani, yani kitu iko sawa sawa. Kwa hivyo ukiwa pale usibahatishe nyumba yako roofing. Nitafute Musa the King of Roofing, nikuje pale nikutengenezee nyumba yako. Usiogope, hata kama nyumba yako unataka irudiwe ifanywe renovation. Kuna clients wengi sana pale wananiuliza, Musa, nyumba yangu unasabadilisha roofing. Usiogope, hiyo nyumba yako nitakuja pale niangalie nyumba yako venye iko. Nikishaangalia nyumba yako venye iko, sasa nikuambie venye tutafanya. Kwa hivyo ukiwa na nyumba yako pale inahitaji kuwekwa roofing. Ukiwa tu na nyumba yako pale inahitaji kuwekelewa roofing. Manze, sasa nimekuja niwasaidie clients wangu wenye wako Kenya, wenye waiko Kenya, wenye wako nje pale, nje ya Kenya manze. Mnitafute niwafanyie kazi mzuri. Najua clients wakiwa pale nje wengi wanatengenezewa nyumba mbaya mbaya, lakini kazi yangu yenyewe inaonekana yenyewe. Hakuna haja upee ule mtu ambaye hujawahi ona kazi yake. Nitafute nikuje nikufanyie kazi poa na utafurahi. Ukiangalia hizo curve zangu venye ziko, hiyo ceiling za pale ndani, yani kitu iko sawa sawa. Na ndio unaona sasa hiyo grill zimeanza kuwekwa vioo vizuri. Ndio hiyo nyumba ikuwe complete pale. Hii nyumba manze, huyu client hakuwa naamini ile kazi ambayo tunafanya, akaniambia Musa, naomba ukuje huku Ukambani tukuje tukutengenezee roofing. Na ndio maana nimekuwa huku kwa hii site nikitengeneza hii roof pole pole, na ndio unaona kila wakati pale clients wengi wananiambia Musa, utafika lini kuja ututengenezee nyumba? Ndio unaona nimekuwa kwa hii site nikitengeneza hii roof. Ukiangalia roof vizuri venye kitu iko, ni kitu ambayo ni kali, roof ambayo ni unique. Vijana pale wako pale kwa gazebo wakitengeneza hiyo gazebo, ndio wanamalizia hizo mabati za open gazebo. Hiyo ndio nawaambia ndio open gazebo ambayo tunamalizia mabati pamoja na ile gate ambayo nilikuwa naonyesha pale, pamoja na hiyo gate, ndio hiyo nyumba sasa ikuwe iko sawa sawa pale. Tunaongoja comment zenyu hapo, mtuambie ile kazi ambayo tunafanya pale ni kazi ambayo iko aje. Manze, ukiingia hapo kwa channel yangu ya YouTube usikose kusubscribe my YouTube channel hapo, make sure umesubscribe my YouTube channel. Hapo kwa TikTok make sure umefollow, hapo kwa FB make sure umenifollow bwana. Tunaongojea comment zenyu, tunaongojea ile kazi ambayo mnataka kutupea pale, tuwatengenezee kitu mzuri mzuri, tusonge mbele pamoja.
Manze, mimi nakwambia angalia tu, huku ni Ukambani. Kuna mtu pale anauliza huku ni wapi? Musa ametengeneza hii roofing. Huyo jamaa mwenye ametengeneza hii roofing anajulikana kama Musa the King of Roofing. Na ukiwa hata mahali huko pale, manze ndakufikia pale nikuje nikutengenezee nyumba yako itokee vizuri na mambo iende sawa sawa, kitu itokee sawa sawa. Ukiangalia ile ambayo iko pande ile ingine ni open, hiyo ni gloss gazebo ambayo iko kando kidogo tu ya hii nyumba. Hii ni gloss gazebo ambayo iko nyuma tu kidogo ya hii nyumba. Ukiangalia nyumba vizuri, kila alikuwa ananiambia ni Mungu tu amefanya tujuane na yeye ndio nyumba yake itokee vizuri. Juu amekuwa akiangalia pale kwa mtandao aoni ile roof ambayo anahitaji, akaenda tu pole pole akapatana na Musa the King of Roofing, nikakuja kumtengenezea yeye hii nyumba yake roofing. Na ndio kila wakati nakwambia pale, ukiwa pale unahitaji kuwekewa nyumba yako roofing, imefika hapo kwa rendo, nitafute nikuje nikutengenezee nyumba yako na itatoka vizuri sana. Hii hapa niko mahali panaitwa Anduluku, Ukambani, Machakos County pale, na tunataka kuanza new project pale mahali panaitwa Samburu. Watu wa Samburu pale, watu wa Maralal, manze Musa the King of Roofing anakuja pale, nikuje niwatengenezee zile roofing ambao mmekuwa mkiona pale kwa mtandao, mnashindwa nani anafanya hizi kazi. Ule mtu anakuja kutengeneza hiyo roofing anajulikana kama Musa the King of Roofing. Nitaingia pale town Maralal, nitakuja pale niwatengenezee zile vitu ambayo ni kali kali bwana. Eh? Hey, mnasemanga roofing ya gate mnakosea. Ndio hii sasa kitu ambayo itatoka ikiwa kali sana, kitu ambayo iko sawa sawa pale. Nakuambia ukitaka nyumba yako itoke vizuri, nipigie na 0797327257. Amusa the King of Roofing. Bye bye.